Naitwa Joseph Tarimo, ni mtumishi wa chama cha akiba na mikopo WAT SACCOS. WAT SACCOS ni chama cha akiba na mikopo, tunapatikana Kinondoni na pia tuna tawi letu Mwenge. Tunahusika na utoaji mikopo kwa wanachama na pia katika huduma za uwekaji wa akiba. Leo tumeamua kuja mtaani kuja kuangalia ni kwa jinsi gani wanachama wetu wanavyonufaika na huduma zetu na pia kuwasikiliza maoni yao na changamoto zao kwa lengo la kuboresha zaidi huduma zetu. Na leo tumefika Mwenge kwa ndugu Marunda ambaye ni mwanachama wetu, amekuwa mwanachama kwa muda mrefu na kutumia huduma zetu, na yeye ni mfanyabiashara anayehusika na shughuli za usanii na usanifu wa vikaragosi. Karibu ndugu Marunda.
Kwa jina naitwa Liston Marunda Oiso, mkazi wa Dar es Salaam na mfanyabiashara sanaa za mikono. SACCOS nimejiunga nafikiri ni kama sikumbuki vizuri, zamani kidogo, mwaka 2009, 2010, kati ya hiyo miaka miwili. Manufaa niliyopata kupitia SACCOS, kwanza kabisa ni mikopo ya mara kwa mara. Nimekuwa nikichukua mikopo ambayo imenisaidia kuendeleza kukuza biashara yangu ya sanaa. Nimechukua mikopo ya kukuza mitaji na tumepata mikopo ya viwanja. Mkopo wa kiwanja tulipata viwanja Kigamboni na Mabwepande. Ushauri wangu kwa wananchi wengine ama wadau wengine, kwanza wajue nini WAT SACCOS, wafike pale ofisini, watapewa maelezo vizuri, wataielewa SACCOS yetu vizuri, ni nzuri, wajiunge. Tuna imani kabisa kwamba kuwepo kwa wanachama wengi kutafanya SACCOS yetu itakuwa na wenyewe watanufaika na mikopo ya biashara. Nafikiri sasa hivi nilipita pale nikaona kuna mikopo ya bajaji na mikopo ya viwanja inaendelea. Kwa hiyo nawakaribisha wajiunge na SACCOS yetu wawe wanachama, na pia tuna, kama nakumbuka, tuna mradi wa jengo letu zuri. Kwa hiyo na imani wakijiunga watapata hisa na watakuwa wanachama wazuri wa kudumu, watakuwa wanapata gawio la hisa kutoka SACCOS.
Naitwa Joseph Stefano Alfonsi, wengine wanapenda kuniita Joseph Shelukindo. Mimi ni mkazi wa Goba, lakini ni dereva bajaji ambaye shughuli zangu ziko hapa Kinondoni studio. Hapa ndo maskani. Kwa hiyo watu wote wakitaka kunipata wananipata maeneo ya studio Kinondoni. Nimejiunga SACCOS kuanzia mwaka 2000, kwa mpaka sasa bado niko SACCOS. Of course SACCOS wamenisaidia pakubwa hadi sasa naweza kueleza kwamba SACCOS wameniinua. Maana sio kunikweza, wameniinua. Wamefikisha sehemu ambayo binafsi na enjoy na furahia, kwa maana kama unavyoona wamenipa chombo kwa wakati nimemaliza, na wenyewe mpaka wakashangaa, mbona umemaliza kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo kuna vingi nimefanya kupitia SACCOS, lakini cha kwanza ambacho kinaonekana ni hiki. Maana tukitaja nyumba au nyeni hapa, lakini leo tunaona kitu ambacho kinaonekana ni bajaji, wamenipa SACCOS na nimemaliza vizuri. Kwa hiyo kama ndugu yangu unahitaji kuinuka kidogo ama kujikwamua kama dereva mwenzangu, njoo SACCOS uone. Sio longolongo, ni vitu vya ukweli na chombo iko hapa hii. Ukiondoa bajaji, maana yake ni kwamba nimeweza kukopa mikopo mingi. Mimi watoto wangu wanasoma shule za kulipia. Mmoja alikuwa anasoma St. Veritas kuanzia chekechea mpaka kamaliza darasa 7. Na sasa hivi tunavyoongea yuko form 1 huko, anaishi huko huko form 1 ambako ni Kongowe, shule inaitwa Wamuzi Secondary School, anaishi huko. Lakini yote ni wale jamaa wananisaidia. Lakini na mtoto mwingine naye ambaye sasa hivi yuko shule inaitwa Mtakatifu Rita, St. Rita, na yeye anasoma shule ya kulipia. Hiyo yote ni mikopo ya SACCOS. Naenda nachukua, nawapa shule afu nawapa kidogo kidogo. Kwa hiyo mbali na bajaji, lakini pia wamenipa na mikopo ambayo inaendelea kunisaidia watoto wangu kusoma, na mpaka sasa ninavyozungumza watoto wangu wanasoma shule ya kulipia kupitia SACCOS. Kwa hiyo na enjoy nikiwa SACCOS. Kwa kweli niseme tu ukweli kwamba sijawahi kupata changamoto, kwa sababu nikihitaji mkopo napata kwa wakati. Maafisa wangu walikuwa wananielewa, nikiwamaliza wananipa. Na pia walikuwa wananiambia jambo moja zuri tu kwamba Leta kwa wakati utachukua kwa wakati. Na mimi nilikuwa sitaki kufeli hilo, na kijana mwenzangu kama leo unataka kujiunga SACCOS, cha kwanza kabisa hakikisha unapochukua mkopo peleka kwa wakati. Alafu ukimaliza tu wanakupa. Yaani wala hauna shida, yaani uongei. Wenyewe wanaweza hata kuuliza vipi unaendelea, kwa maana umefanya vizuri. Kwa ukifanya vizuri maana yake nao utafanyiwa vizuri. Lakini unapochukua alafu unaingia mitini, unafuata kijiweni, unaenda kule pale, unajitengeneza wewe adui bali baina ya wewe na SACCOS, ili uweze kukaa vizuri, ili uweze kuwa kama mimi, uweze kumiliki chombo yako, uweze kupeleka watoto shule vizuri, vyote ambavyo unavihitaji kupitia SACCOS. Basi chukua hela ya watu, fanya kile ulichokitarajia, lakini rudisha tarehe inayotakiwa kwa wakati. Bahati nzuri wao sio kama vikoba, sio kama vikundi vya vidogo vidogo, wao unapeleka hela kwa mwezi. Sasa mwezi mzima hapa katikati kweli tunashinda kuweka 2000 mpaka rejesho yake ikatimia. Kwa hiyo ni binafsi naamini ni sehemu ambayo wanatuwezesha vijana ili tuweze kutoka, na mimi binafsi nimetoka, namshukuru Mungu kwa hilo. Asante sana.
Ndugu mtazamaji, kama nilivyokueleza mwanzo kwamba leo tunatembelea wanachama wetu ambao wamenufaika na huduma zetu mbalimbali. WAT SACCOS tuna huduma mbalimbali, tuna huduma za mikopo na huduma za akiba. Katika huduma za mikopo tuna mikopo tofauti tofauti kama mikopo ya biashara, tuna mikopo ya viwanja, tuna mikopo ya dharura, tuna mikopo ya elimu, tuna mikopo ya sikukuu na tuna mikopo ya vifaa kama mashine na bajaji. Na sasa tupo kwenye bidhaa ya mikopo ya viwanja. Hili ni eneo letu la mikopo ya viwanja ambapo mwanachama anachagua kiwanja anachokipenda, anakilipia marejesho kwa muda ambao ataona kwamba ni muda unamfaa. Akishamaliza kulipa marejesho yake, anakabidhiwa kiwanja chake na anaanza kufanya uendelezaji kwa maana ya kujenga na shughuli nyingine za kuendeleza kiwanja. Na sasa tumekuja kwa mwanachama ambaye amekopa mkopo wake wa kiwanja, amelipa marejesho yake, amemaliza, na amejenga nyumba amemaliza na amehamia. Pendo Chawe amekopa, amelipa marejesho yake vizuri, ameanza ujenzi na amekwisha maliza ujenzi na amejenga nyumba nzuri kama unavyoiona na amekwisha hamia. Ana eneo kubwa la kutosha ambalo anafanya shughuli zake, anafanya shughuli anaweza unaona ana shughuli za kilimo, mboga mboga ameotesha migomba hapo, na nyuma pia anafanya ufugaji. Kwa hiyo ni kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo tumeweza kuwasaidia wanachama wetu kunufaika na hii mradi wetu wa viwanja. Uzuri wa mradi wa viwanja kama huu ni ile kupata fursa ya kuweza kumiliki ardhi na pia kufikia hatua ya kumiliki nyumba kwa kuanza kulipa kidogo kidogo. Unaweza ukaanza kidogo kidogo, unalipa marejesho kidogo, ukishamaliza kidogo unakopeshwa kuanza kujenga, unajenga kidogo kidogo, unamaliza na mwisho wake unakuwa kwenye nyumba yako ambayo ilikuwa ni ndoto yako.
Asubuhi, mchana SACCOS ni bora. WAT SACCOS ni bora sana. Asubuhi, mchana SACCOS ni bora. WAT SACCOS ni bora sana.
Ndugu mtazamaji, sasa tupo Mbezi Mpigi Magoe. Huu ni mmoja wa mradi tulionao kwenye mradi wetu wa bidhaa ya mkopo ya viwanja. Viwanja vyote unavyoona hivi hapa vina hati. Wanachama wamekopa, wamelipa kidogo kidogo, wamemaliza marejesho yao na wamekabidhiwa hati zao. Na ndio maana unaona hata hao wenyewe wamekuwa na uhakika kwamba wanajenga sehemu ambayo ina uhakika. Hii hati unayokuwa nayo ina manufaa mengi. Cha kwanza ni kukuhakikishia kwamba uko sehemu ambayo unajenga sehemu ambayo ni salama na unamiliki sehemu kihalali na kisheria. Pili, hati hiyo hiyo unaweza ukaitumia kama dhamana kupata mikopo mingine ndani ya chama chako. Hiyo ndiyo mojawapo ya faida ya kumiliki hati. Ziko faida nyingi nyingi tu lukuki. Karibu ndugu mtazamaji, ujipatie fursa ya kumiliki viwanja na kumiliki nyumba ya ndoto yako kwenye maeneo ambayo ni ya uhakika, yenye mpangilio mzuri, yenye huduma nzuri za kijamii, zinazo barabara zinazopitika na umeme wa uhakika. Karibu sana sana sana.